Maandalizi ya sherehe za Madaraka katika kaunti ya Kisumu yanaendelea kunoga huku viongozi mbalimbali wakikagua miradi mbalimbali kuhakikisha zimekamilika kabla ya ziara ya Rais Uhuru Kenyatta juma lijalo. Laura Otieno anatuarifu zaidi. Laura, kama unanipata, maandalizi yamefikia wapi kufikia sasa na ni vipi ambavyo wakazi wa Kisumu wamepokea ujio wa Madaraka Dei katika kaunti yao?
Naam, Hassan, hapo jana mratibu wa eneo hili la Nyanza alisema kwamba matayarisho yako katika 90% na kwamba pamesalia sehemu kidogo tu na kila kitu kikuwe shwari katika kufanya sherehe ya Madaraka itakayofanyika wiki ijayo. Na kama hapa tulipo ni katika uga wa Jomo Kenyatta ambapo sherehe zenyewe zinatarajiwa kufanyika siku hiyo, na pale ndipo pale ambapo rais ataketi. Na kwa sasa tunaona wafanyakazi mbalimbali, kila mmoja akitia juhudi za mchwa kuhakikisha kwamba kazi yenyewe inafanyika kulingana na ratiba waliopatiwa. Na kama ulivyosema ni kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa katika eneo hili katika wiki iliyopita, kila mmoja akikagua miradi ambayo rais anatarajiwa kuzindua rasmi atakapofika katika eneo hili. Tunaambiwa kwamba Rais Kenyatta atafika katika kaunti ya Kisumu siku ya Ijumaa na atakuja akitumia treni. Utakumbuka kwamba kumekuwa na mradi ambapo maafisa wa KDF walikuwa wakishughulika katika ujenzi upya wa reli kutoka Nakuru hadi Kisumu. Hivyo basi tunaarifiwa kwamba rais atafika kupitia treni hapa katika kaunti ya Kisumu na atakuwa akikagua miradi mbalimbali ikiwemo bandari ya Kisumu, miradi ya maji katika kaunti ya Siaya na masuala mbalimbali tu katika kaunti za Homa Bay na pia kaunti ya Migori. Kwa hivyo kufikia sasa shughuli ni kama unavyoona Hassan, na nilivyosema ni kwamba mratibu alituhakikishia kwamba kufikia jana ilikuwa katika 90% na wakazi pia wamefurahia, manake wanasema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone, na tayari wanaona matunda yenyewe ya kuadhimishwa kwa Madaraka katika eneo hili, manake barabara zimenyooka. Huu ni uga ambao miezi mitatu iliyopita haukukuwa hapa, lakini kwa sasa tunaona kwamba uga wenyewe upo karibu kukamilika. Hivyo basi wamefurahia, lakini walikuwa wanatarajia kwamba wangefika hapa ili kujumuika na rais na viongozi mbalimbali siku ya Madaraka, lakini kwa ajili ya kuzuia mkurupuko ama msambao wa virusi vya korona, tunaarifiwa kwamba kutakuwa na sehemu mbalimbali ambazo zimetengwa ambapo wakazi wa Kisumu watakuwa wakifuatilia kwa karibu sherehe za Madaraka kupitia baadhi ya televisheni ama runinga ambazo zitawekwa katika sehemu mbalimbali hapa katika kaunti ya Kisumu. Kwa hivyo tunatarajia kuelezwa idadi ya watu ambao watakubaliwa hapa ndani na vipi mchakato mzima wa maadhimisho ya Madaraka itafanyika hapa katika kaunti ya Kisumu. Hassan.